facebook.com/eatv.tv. We on Twitter right now kupitia @EastAfricaTV. Asante sana kwako ambao umetune unaisikiliza show muda huu on Friday Night Live. Asante sana kwa kufanya hivyo. Amber, karibu sana kwenye show. Bro, ni aje?
Asante.
Wewe unaitwa nani wangu wewe jamaa?
Jamwe hii, naitwa Jamwe.
Hmm? Wewe unaitwa nani?
Jamwe hii.
Jamo?
Jamwe hii.
Jamo hii.
Jamwe. Yeah.
Ah, wewe ndio boyfriend wake mpya Amber Lulu.
No.
For real?
Yeah.
Emfanya hivi. Ah, no, nyanyua shati hivi juu.
Shati.
Eh, nyanyua t-shirt yako hivi.
Yote.
Yeah, nyanyua paka hivi tu yani. Hivi.
Bro, nimevaa vesti ndani.
Wewe fanya tu. Nyanyua na vesti.
That's true.
Fanya tu, it's okay. We on TV baby, we don't care.
Mbona Samu anyue?
We on TV, sio Nyamwezi bwana wewe. Wewe umekata au una kitambi?
Wewe umevaa vibaya au?
Au una kitambi, nyanyua basi tuone. Wewe nyanyua tu, usijali mwanangu. Nyanyua tu na vesti, shika tu vesti vizuri, nyanyua. Eh, hivyo eh. Ah, tunataka kujua kama hizi ndo zile tattoo hizo, arudisha basi. Ah, kumbe ndo wewe. Nataka tuwe na confirmation wewe ndo ulirekodi ile video ile.
No.
So wewe, hii video ambayo ina trend sana ya Amber yuko bafuni, unaonekana kama umefanya selfie hivi.
Video ipi hiyo?
Watu wakataka kujua ni kitu gani kiliendelea, kwa nini ulimrekodi mwenzako anatoka bafuni.
Bwana.
No. Sikumbuki kitu.
So huyu,
Maybe ilikuwa kwenye moja ya project labda.
tuicheze hii video tuione bana sasa.
Kwa sababu
Wewe una ile video mwanangu? Bana, Amber na video mpya inaitwa Only You, ni exclusive kwenye Friday Night Live ya East Africa TV.
Yeah.
Stay tuned for that. Niambie mami, inakuaje? Wakati unatayarisha video ya mshikaji ambayo imetisha kinoma online, tuzungumze kuhusiana na video yako mpya.
Safi kabisa.
Hii ni video yako ya pili, si ndio?
Yeah, ni video yangu ya pili.
Tofauti na video yako ya kwanza ni nini?
Tofauti na video yangu ya kwanza, kwa sababu kuna video ya kwanza kuna vitu vingi vilikuwa hamna. Kuna video ya pili kuna vitu vingi nilikuwa natakiwa kuviongeza, kuvifanya. Kwa hiyo kidogo ilikuwa ngumu, sio kama ile ya mara kwanza, ile kidogo ilikuwa rahisi kwangu, lakini imekuwa kidogo sasa hivi imekuwa ngumu tofauti na ile ya kwanza.
Asilimia kubwa ya mashabiki wako wanakukubali kama msanii au kama video queen?
Sasa hivi naona wengi wananikubali kama msanii, sababu wanakubali kitu ambacho ninakifanya na wananionyesha ushirikiano. So, yeah.
Ndio. Ya juzi kati nilikuwa na dada fulani hivi anaitwa Mbaruti hapa, nikasikia baada ya yeye kuwepo kwenye Friday Night Live kwamba hukupenda kwamba alikuwa anajiita Ambaruti Tanzania na kati kuna Amber Lulu tayari, na nikapata taarifa kwamba umebadilisha jina lako sasa hivi unajiita Amber China.
Unajua kwa nini? Sio kama sikupenda. Unajua kile mtu anapoonyesha kwamba anakukubali, anakuiga wewe, unajua, you know. Sababu kuna watu wengi, kwa nini asimuige mtu mwingine kama akakuiga wewe? Kwa kuna kitu kwako akakiona.
Ndio.
So kama sijapenda, naona yaani kama alikuwa too much, unajua.
Okay.
Yeah, alafu na mimi nishatoka kule, unajua. Yeah, kwa nikawa naona nilichojaribu kumwambia tu yani, yeah, unaweza ukafanya lakini kidogo slow down.
Slow down.
Yeah.
Yes. Bana, ile video iko tayari? Embu angalia nyuma wewe.
Hey.
Angalia nyuma. Uwe serious unajua eh.
yeah, nipo serious.
Angalia sasa. Huyu ni nani huyu?
Huyu ni mimi.
Ah, ni wewe.
Yeah.
Ah, subiri. Maki mimi nishachoka. Amber njoo. Amber, amka. Huyu ni nani huko nyuma kule? So Amber anatoka bafuni.
Hapana.
Amber huyo anatoka bafuni. Ulikuwa unataka kumfanya nini Amber mpaka ameenda kuoga?
Hapana, ujue ni best yangu, it's long time.
Ni best yako.
Yeah, kwa hiyo maybe kulikuwepo na project na vitu vingine ambavyo vinaendelea kwa sababu namkubali Amber ujue. Kwa hiyo ni best yangu, it's long time best yangu yani. Kama rafiki, alafu ni msanii au moda ambaye namkubali sana Tanzania.
Kwa hiyo ndio ukaamua kumrekodi ukiwa na kifua wazi, yeye anatoka bafuni.
No, kwa sababu siwezi, it's not exclusive. Siwezi nikasema eti kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwa sababu issue ilikuwa ujue kuna project nyingi ambazo zinaendelea na mimi ni kama msanii. Kwa hiyo siwezi nikaongelea hichi kitu.
Wewe ni msanii, unaimba, una rap.
Yeah, ni msanii. Naimba.
Ah, okay. Kwa mna mpango wa kufanya kazi pamoja?
Yeah, namkubali. Huenda ipo lakini siwezi nikaiongelea kwa sasa hivi.
Umeshawahi kufanya naye ngono?
Hapana.
Hujawahi?
Yeah.
Amber, umeshawahi kufanya ngono na huyu jamaa? Mike hapa ongea.
No, sijawahi.
Una uhakika? Maana jamaa labda anaweza kama amesahau, alishasahau hata rekodi hii video.
Yeah.
Ushawahi kufanya kujigijigi naye?
No, huyu sijawahi kufanya chochote. So huyu ni msanii hapa.
So ni rafiki yangu tu ambaye niko naye na hang naye, lakini sio mpenzi wangu.
Kwa hiyo sometimes ukioga unakuwa na wasanii ambao unafanya nao kazi.
No, sometimes yani kama mbele, so unajua bongo bahati mbaya BBM. Sometimes mnaweza mkatoka sehemu mkachill wote. Ni vitu vya kawaida. So kwamba mkichill wote lazima ufanye something.
Yeah.
Nah, you can chill tu.
Kwa hiyo DJ Dea akija kukutembelea unaweza ukaenda kuoga nini wakati yuko pale.
It's okay, naenda kuoga narudi, si mchizi wangu yupo, mimi I'm okay.
Yeah, vitu vya kawaida tu.
Mimi sijui kama wengine hawaishi hivyo.
Dea, hebu anza kumtembelea Amber, maana sometimes na wewe pia uko slow sana.
Kwa mimi waga niko mimi rafiki zangu kwa kwanza mimi kampani yangu kubwa ni wanaume. Wengi wengi ambao wanani wanajua. Kwa mimi I'm okay hata nikienda nikirudi.
Okay.
Sababu hamna kitu cha ajabu kinachotokea hapo.
Kwa hiyo ukiwa una hang out na huyo mshikaji wako mwanaume akapata hisia za kujigijigi baada ya kuona vitu kama hivyo, uko tayari kumpa?
Na sasa hizo hisia zake itakuwa yani sidhani kama nyingi waga itokee hivyo bwana.
Bana, video mpya ya Amber Lulu, this is exclusive baby, just for you, inaitwa Only You. Ametengeneza nani?
Only You katengeneza nani Da Pro yule yule na studio ni ile ile Soseka. Na video katengeneza Deo.
Video? Deo.
Yeah, Deo ni producer anaitwa Deo ndo anatumia hilo jina.
Okay, ni director anaitwa Deo. Let's check this video out, yo.
Yeah, ni director, yeah.
Ngo yake
Jamo hii.
Jamo Jamo hii.
Jamo hii.
Bana, jina lako gumu mwanangu.
Jamwe hii.
Unabidi jina lako la kisanii
Inabidi abadilishe.
Hapana, jina zuri hilo, jina zuri sana.
inabidi libadilike mwanangu. I don't know man, I don't know.
Yeah.
Amber Lulu, Jamo hii.
Yeah.
Naitafuta hiyo Jamo hii unajua. Yule boyfriend wake Amber anaitwa nani yule, anaitwa nani?
Hapana bwana, sio boyfriend wangu.
Jamo hii.
Hapana, ni marafiki unaona.
Ni marafiki tu ambao sometimes mshikaji wako anaoga pembeni yako.
Marafiki. Marafiki wa faida unajua zile.
Wewe ushawahi kuoga mbele yake?
Hapana, inaweza ikawa project bro, alafu siwezi kuongea hivi.
Wewe ushawahi kuoga mbele yake? Ushawahi kuoga mbele yake kama ambavyo anafanya mbele yako?
Yeah, it's normal.
Sijaoga mbele yake jamani.
Mike hapo umesema?
Sijaoga mbele yake. Wewe unaonyesha kabisa nimetoka hivi.
Ah, okay.
Yeah, alitoka. Kwa hiyo ina maana ni project fulani tu yani ipo.
Wewe sasa sijaoga mbele yake.
Maybe siku ikija kutoka tu ndo ataelewa.
Unadhani nakudanganya rafiki yangu kweli Sam?
Mimi sijui.
Jamani kweli, huyu sio mpenzi wangu.
Amber ipo kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV mami. Hongera kwa video mpya ya pili hiyo. Nimesikia kwamba wewe na Gigi sasa hivi ni mashosti, ni mashoga tena. Hem, niambie beef limeisha?
Na sisi tuko poa yani. Nadhani hivyo vitu vilishapita zamani sana.
Ndio.
Yeah. Kwa sasa hivi ni watu ambao tunafanya kazi pamoja, tunashauriana.
Okay.
Yeah.
Nimalizane na hilo. Wewe na Nai Official vipi? Nimesikia sio mashoga tena, mmegombana. Mara ya mwisho nilikuwa na Nai Official hapa aliniambia una mambo ya Kiswahili. Kitu gani kilitokea mpaka mkagombana?
Siwezi kuzungumzia hivyo vitu sababu haviko ndani ya.
I don't know, mimi sijui viko ndani ya kitu gani. Mara ya mwisho nimesikia, mara ya mwisho nimezungumza naye aliniambia Amber ana mambo ya Kiswahili.
Sababu unajua? Yeah, oh, listen, sababu kuna watu ambao wamenizunguka na wananijua na kuna watu wanamjua pia. Mtu ambaye amekaa na mimi atajua kama mimi nina mambo ya Kiswahili, lakini na mimi sidhani kama hivyo vitu vinanihusu sana.
Ebana, kesho ni Sprite Bibo Kings pale Don Bosco Oyster Bay. Be there of course in game 3 ya Sprite Bibo Kings 2017. Bonge moja la game la kikapu wenye mwezi kibao, mastaa kibao, lakini pia unaenjoy mpira wa kikapu ikiwa ni sehemu au zile harakati za kurudisha basketball kwenye mitaa ya Watanzania, kwenye maisha ya vijana wa Tanzania. Kesho mida fulani saa 9, be there. Nilikuwa niko na Amber na nani tena?
Jamo hii.
Jamo hii
Industry.
Je, natakiwa abadilishe jina?
kwenye Friday Night Live East Africa TV.
No bro.
Bana, asanteni sana kuja kwenye show jamani.
Okay.
Asante sana, nashukuru.
Yeah.